Twaongeza kuwasalimia nyinyi, twaongeza kuwasalimia mahali popote. Kama muko DRC tunawasalimia, kama muko mwa nchi ya Rwanda, kama muko mwa nchi ya Bujumbura ya Burundi, tunawapatia karibu sana nyinyi nyote. Karibu moje tuongee habari ziko napitikana hapa mahali popote. Habari ziko napitikana ni nyingi. SM23 inaendelea kukaza mapigano na FCM23 inaendelea kutangaza mahabari makali, inasema kama itapigana mpaka inafika Kinshasa, itapigana mpaka inaikala pale Kinshasa. Eske nyinyi munaona hii M23 inaungwa mkono na Rwanda itapigana mpaka inafika Kinshasa? Eske itakuwaje? Na Donald Trump na alikuwa anaongea na Presida wa Rwanda Paul Kagame na anaongelesha Felix Antoine Tshisekedi wa DRC. Habari ziko napitikana hapa Hope Info, usisahau bila kwenda hauja faa subscribe, share, like na una comment. Tunakushukuru wewe ulisha comment, wewe ulishafanya subscribe, asante. Kama unafika hapa ni mara kwanza, usiende bila kubonyesha subscribe. Asante wapenza wapendwa wasikilizaji, mnatufata kwa hii channel yetu na ndio yenu na nyie. Ninawashukuru sana, ninawashukuru. Hapa mkataba wa amani kihistoria na Donald Trump alivyojungwa baada ya wasiwasi kuteka mji muhimu wa DRC. Hii mji ni Uvira ilishadekwa mwa ile wiki ilishapita. Watu 12 wameua kwa kupigwa risasi. Shambulio lililengwa amili ya Wahudi Australia. Kwa nini Salimu haidalishiwi na serikali ya Had inayofuata mfumo wa jeshi wa sheria za kishahulumu? Hapa ni Hope Info, uko usiende bila kubonyesha subscribe. Tuanzie hapa habari za leo. Watu 12 wameua kwa kupigwa risasi, shambulio lililenga jamii ya Yahudi Australia. Kamalisha la polisi la Loni lilitangaza Salim kuwa ni tukio la kikandi, akiongeza kuwa kilikuwa na zaidi ya watu 1,000 kwenye eneo hili, wengine wakisherehekea siku ya Idadu ya Mukum. Usiende bila kufaa subscribe, kisha twende na habari ziko napitikana hapa DRC na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Israeli Isaac Herzog ametokea mkoto kufuatia tukio la ufyatuaji risasi lilitokea bado Agosti, alieleza kuwa ni shambulio la kikatai sana dhidi ya Wayahudi. Inafahamika kwa kuwa wakati tukio hili line. Usiende bila kubonyesha subscribe kwa hii channel yetu ya Hope Info. Kama ni mara kwanza umefika hapa, fanya subscribe, bonyesha subscribe, kisha twende na habari ziko napitikana hapa DRC, tuko Australia. Inafahamika kuwa wakati tukio hili inatokea kulikuwa na furaha ya Adhimisha siku ya kwanza ya siku ya Kiyahudi ya Hanuka katika ufukwe wa Bondi. Hadi sasa haijabainika wazi na ya shambulizi. Dada ya kaka zetu huku Sydney wameshambuliwa na magati mavoti katika shambulio la kikatili sana dhidi ya Wayahudi waliokuwa wamekusanyika kuwasha shamua kwa kwanza ha Kurusi katika ufukwe wa Bondi, imesema Hezra. Habari ziko napatikana ni nyingi, usiende bila kubonyesha subscribe. Tukingali hapa Australia, idadi ya wifo imeongezeka kufika 12 kwa kujibu Waziri Mkuu Chris Minns ambaye amesema shambulio hili limelengwa umoja kwa umoja jamii ya Wayahudi Easter. Ikamaanisha na polisi la Loni matangazo la siti tukio hiki kuwa shambulio la kaidi, ikisema kukilinana kukilikuwa na zaidi ya watu 1,000 eneo la tukio, wengi wao kisherehekea sikukuu ya Kiyahudi ya Hanuka. Watu 29 wamepelekwa hospital kwa akiwemo mtoto mmoja. Kuruhusu shambulizi ya wawili walitokajwa, mmoja amefariki dunia na mwingine yuko hospital akiwa katika hali mbaya, amesema Loni. Polisi wajatoa taifa la kani kuruhusu shambulio kwa sasa, lakini wamesema wanachunguza uwezekano wa kuwepo kwa shambulio ya watu. Polisi wamegundua bomu la kujitengeneza ndani ya gari linalohusishwa na shambulizo aliyefanyika. Kikosi cha kitaalamu cha kutegua mabomu kiko eneo la Capitol. Bomu Krismasi amepongeza mwanaume aliyerekodiwa kwenye video akikimbia mshambulio mmoja akiangusha na kuwanyang'anya silaha yake, hatua aliyosaidiwa kutuliza mfundi zaidi. Mkuu wa Umoja wa Mataifa ashutumiwa na shambulio la kikatili dhidi ya familia za Zelensky. Twende na wewe fanya subscribe, habari ziko napatikana hapa ni nyingi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ameshutiwa sana na tukio la ufanyitiwa rais alitokewa bomu incha. Katika ujumbe aliyopitishwa kwenye mtandao wa X amesema, nimeshuhudiwa sana na ninalalamia shambulio hili kila kati lililosababishwa vifo dhidi ya familia za Kiyahudi zilizokuwa zimesanyika mji Zelensky kusherehekea sikukuu ya Yahudi. Ameongeza kukuwa moyo wangu uko pamoja na Yahudi kutoka dunia katika siku hii kwanza ya Wayahudi, siku inayosimamishwa mujiza wa amani, mwanga unaoshinda giza. Fa subscribe, twende na habari zetu ziko napatikana hapa kwenye Hope Info. Ninawashukuru nyinyi mulisha bonyesha subscribe, na wewe hauya bonyesha subscribe, usipite bila kubonyesha subscribe hapa kwenye Hope Info. Bebiko Tanzania, naongeza nawapatia shikamoo Bebiko Burundi nawapatia habari, bebiko Tanzania, bebiko pale za Minova, bebiko za pale za Nairobi, Kigali, Kinshasa, Bujumbura na mahali popote duniani munatufata kwa hii mtandao yetu. Ninawashukuru sana na ninawashukuru sana. Usiende bila kubonyesha subscribe hapa. Habari ni nyingi sana, habari ziko napatikana ni nyingi sana za Amerikani. Washington ya chukio vikwazo vya Zelensky, Putin atangaza kumuunga mkono mdhu. Habari ziko napatikana Afrika ni nyingi. Habari ziko napatikana hapa Afrika, tuko naona ni za michezo. Tupitishe macho tuwaambie gisi hapa ku RFI wanasema utamaduni wa kulinda udhibiti wa thabiti wa utamani wa katika Novemba 19, 2025, na wanatuambia historia ya muzinga ya Lamu ndani ya makaa changu changu chako chako changu Novemba 23 ase changu chako chako changu. Ndiyo wanasema, na wewe ninakwambia changu chako chako, fa subscribe, twende na habari ziko napatikana hapa duniani. Asante.